Kwanza naomba niweke sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuzuku uhai na uzima na kukutana hapa kwa shughuli hii. Tunamshukuru sana. Lakini pili, niwapongeze wote mlio hapa leo kwa kuaminiwa kushika nafasi mbalimbali mlizoteuliwa. Kama inavyosemwa kwamba imani huzaa imani, bila shaka mmeonyesha imani kwenye utendaji wenu na ndio maana mmeteuliwa leo hii. Sasa ni matumaini yangu kuwa mtalinda imani hiyo na kuwatumikia wananchi kwa uaminifu kwa kuzingatia kiapo mlichowapa leo. Kwa ndugu yangu Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Arusha, kwanza tunakushukuru kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Umefanya kazi kubwa sana ya kukiunganisha Chama cha Mapinduzi kipindi cha muda mfupi ambacho umefanya kazi kama mwenezi wa chama. Lakini tumeona haja ya kukurudisha serikalini ili uendelee kutumia ujuzi wako na uzoefu wa kuhudumia wananchi katika ngazi ya mkoa. Wewe si mgeni, umeshakuwa mkuu wa mkoa maeneo mengi tu. Kwa mkuu wa mkoa Mbeya, Katavi, Mwanza, jijini Dar es Salaam, sasa jiji la Arusha, na hakika utaliweza vizuri sana. Nikutakie kila la kheri. Wakati nikimwapisha mkuu wa mkoa wa sasa wa Arusha, nilimwambia yafuatayo kwamba Arusha ni mkoa mkubwa kiuchumi na ni kitovu cha utalii na diplomasia katika nchi yetu. Sasa kwa uzoefu wako sina shaka kwa utaweza kusimamia maendeleo ya mkoa huu. Serikali ina mipango mikubwa ya maendeleo ndani ya jiji la Arusha au mkoa wa Arusha kwa ujumla, ikiwemo kujenga miundombinu na mazingira mazuri kwa ajili ya mashindano ya AFCON mwaka 2027. Kazi kule inaendelea na nataka ukaisimamie vizuri ili kazi hii ikamilike vyema. Lakini jengine ni kwamba kuhamasisha wananchi waweze kutumia fursa hiyo ya AFCON kujiandaa kuja kufanya biashara mbalimbali, lakini kukuza uchumi kwa ujumla wa mkoa wa Arusha. Najua kama Mungu akijalia, ukipata mkuu wa mkoa ambaye tumempendekeza kwa ajili ya jiji la Arusha, yeye ni fundi sana wa shughuli zile za kuhamasisha jiji na shughuli za kuhamasisha biashara, mtashirikiana mfanye vizuri huko. Vile vile nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakuu wa mikoa wengine ambao wako hapa. Namuona Rosemary, wengine hawapo, nitazungumza nao kesho. Nikizungumza na wazee wa Tanzania nitazungumza na wakuu wa mikoa pia kwamba wanatakiwa kuhakikisha wanakuwa karibu na wananchi ili kuzifahamu kero zao na kuzitafutia ufumbuzi kwa kushirikiana na watendaji wengine. Sasa nisikwambie mengi, CPA Makalla, wewe ni mwenyeji kwenye nafasi hii. Ndugu yangu Dr. Khatibu Kazungu, katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, na wewe pia si mgeni sana kwenye hii, umeshashika nafasi mbalimbali. Lakini tu nikwambie kwamba Dodoma sio tu makao makuu ya nchi yetu, bali pia ni mkoa unaokua kwa kasi kubwa, kwa kasi kubwa sana. Mwaka 2012 sensa inaonyesha kuwa kasi ya ongezeko la watu ilikuwa asilimia 2.1 ndani ya Dodoma, lakini tunavyozungumza sasa hivi ni asilimia 3.9. Kwa hiyo watu wanakuja kwa wingi sana Dodoma, na hii ina maana kwamba kuna ongezeko kubwa la mahitaji ya maendeleo, lakini pia huduma za kijamii. Sasa hiyo ndio kazi yako pamoja na mkuu wa mkoa kwenda kuyasimamia hayo. Wakati serikali inaendelea na kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya ya kujenga miundombinu ndani ya mkoa wa Dodoma, tuna miradi mikubwa ya kitaifa kama mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kuja Kupitia Singida na Dodoma. Lakini pia kuna ujenzi wa reli SGR ambayo imeshafika Dodoma, hatua ya kwanza inatoka Dodoma kuelekea Singida na mbele. Lakini tunajenga uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato, vile vile barabara kubwa ya mzunguko nje ya jiji la Dodoma ili kupunguza traffic katikati ya jiji la Dodoma. Na tuna ujenzi wa mji wa serikali na majengo kadhaa. Kila ukitupa macho Dodoma unaona majengo yanakuja ya sekta binafsi lakini pia ya serikali. Kwa hiyo miradi ni mingi ndani ya mji wa Dodoma.